Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'du. Ma'ashara at-tullab wat-talibat, tunaendelea na daura ya al-lugha al-arabiyya lilmubtadi'in. Daura hii ni ya lugha ya Kiarabu kwa wale wanaoanza katika marhala yake ya kwanza. Tuko na somo la kwanza, somo la al-qiraa wal kitaba, na leo hii itakuwa ni darsa ya tano. Kitabu ni kile kile, Ta'limu al-qira'ati wal kitabati lilkibar, almarhalatu al-ula. Naam, tuanze. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ad-darsu al-khamis, hii ni darsa ya tano ambayo kwamba tutasoma as-sukunu washaddatu fil kalimati ma'a al. As-sukunu washaddatu fil kalimati ma'a al. As-sukunu tumejua katika darasa iliyotangulia as-sukunu ni kitu gani, ambapo kwamba ni hii hapa inaandikwa juu ya harfu kama kijiraundi kidogo, na tunajua sauti ya herufi inatoka vipi inapowekwa hii ni as-sukun. Pia tayari tumejua shadda ni nini, ambayo kwamba ni hii hapa, huwa pia inaandikwa juu ya herufi, na inapoingia kwenye herufi inaingia inaendana na herufi yenye harakati peke yake, fatha au kasra au dhamma, na pia tukaona sauti yake inatoka vipi. Na jambo la tatu ambalo kwamba leo ni geni katika hii darsa ni al. Hii ni al tutaiona, na al hii ni tumeiweka pamoja na mazoezi haya. Darsa hii ni mazoezi ya wewe kusoma herufi zenye sukun na herufi zenye shadda ndani ya maneno. Tayari darsa iliyotangulia ulizisoma kwenye herufi zikiwa herufi peke yake peke yake, sukun inatoka sauti gani na shadda inatoka sauti vipi. Sasa tunazifanyia practical kwenye words. Taib, tukaongeza na jambo hili la al kwa sababu hii ni al inafungamana na swala zima la sukun na shadda. Taib, kuna al aina mbili. Maksudio ya al ni hizi zinazokuwa mwanzo wa neno. Neno mwanzo huingia al, alif na lam, ndio al, alif na lam. Taib, alif lam, alif lam, haya majina huwa yanaingia alif lam. Taib, inaitwa al asma, majina al asma, yani majina ya kitu au vitu au watu inaitwa al asma. Taib, huwa yanaingia al. Hii ni al ambayo kwamba ni alif na lam, tunaita kiufupi tunasema al, alif na lam. Alif na lam hii ni unaipata mara nyingine, hii ni lam yake inatamkwa kama iko na sukun, na mara nyingine inapotea katika matamshi, hauisikii kabisa. Badala yake herufi inayofuatia inatoka ikiwa na shadda. Taib, inatoka ikiwa na shadda. Taib, kama hapa unaona herufi iliyofuatia al imewekwa nini? Shadda. Lakini tunapoisoma hili neno utaipata hii lam imepotea, imekuwa silent letter. Taib, hilo jambo nalichukua naelezea za kiufupi, muliweke maanani, kwa kuwa hii ni alif na lam kwanza inaingia katika majina al-asma, majina, haiingii katika vitendo, haiingii katika af'al, inaingia katika asma, majina. Na hili mtalijua mbeleni kwa kina kwa nini imekuwa hivyo, lakini saa hii tu unastahili kujua kuwa al-asma ambao kwamba ni majina yanaweza ingiliwa na kitu hichi al, alif na lam. Yanapoingiliwa na alif na lam, hii ni lam inaweza kuwa ikadhihiri katika kusoma na ikasikika iko na sukun, na tunajua ikiwa na sukun nasoma vipi? Inasoma al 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 al, ina sukun. Au inaweza potea katika matamshi kabisa, na badala yake herufi inayofuata ukaiona imewekwa shadda. Taib, haya mambo matatu tutayasoma leo hii, na leo tutachukua tu tuone namna gani zinasomwa vitu hivi katika maneno, lakini mbeleni tutakuja kuona kwa kina ni herufi gani au ni wakati gani inakuwa al ile inafaa idhihiri katika kuisoma au inafaa ipotee ikuwe silent na herufi inayofuatia ikuwe na shadda. Taib, lakini hapa saa hii Unalostahili ni uweze kusoma madamu zimeandikwa na zimewekwa hizi alama. Taib, tutategemea hizi alama tu, lakini mbeleni unapokuwa more advanced utaweza kusoma bila ya kutegemea alama kama hizi harakat au sukun au shadda, zinaweza zisiwekwe, lakini ukajua kusoma sawa, kwa sababu tayari kuna principles utakuwa umezijua, kwa kuwa herufi mathalan inayokuja baada ya lam ya al ikiwa ni herufi kadha inakuwa kadha, ikiwa ni herufi kadha inakuwa kadha. Hayo inakuja mbeleni kwenye advanced stage. Taib, lakini saa hii tunafaa tusome haya matamshi na hizi alama za kusaidia katika kusoma harakat, sukun au shadda. Na tushaona harakat zinavyosoma kwenye herufi na katika vitendo, sukun tumeona na shadda tumeona. Taib, na hii ni al leo tutaiona kwa sababu pia inafungamana na sukun au shadda. Taib, kwa hivyo ni kuvisoma tu hivi vilima kama vilivyoandikwa na hizi vya kusaidia, vitu vya kusaidia kusoma. Taib, hakuna kushika principle yoyote. Na jambo lingine ni kuwa ujue maana ya majina haya, ujue maana ya maneno haya, maana yake uyadhibiti, iwe ni katika banki yako ya Word mbeleni uweze kuunga maneno na uweze kuzungumza. Taib, darsa hii iko na maelezo, guidelines, tazitaja kwa haraka kama kawaida. Tuqra'u alkalimatu marratin kathira ma'a istidhari maaniha wa ta'ammuli aswati alhurufi ma'a sukuni washadda. Hivi vilima katika hii jedwali hili unastahili kuvisoma mara nyingi sana. Usitegemee kusikiliza audio hii video mara moja, la, sikiliza mara moja, mbili, tatu mpaka uweze kuvisoma vizuri. Unapoweza kuvisoma vizuri, vikariri sasa, visome kwa mara nyingi. Hii ndio njia mzuri ya kuweza kudhibiti na kuvihifadhi. Usilazimishe kuhifadhi kwa mara moja au mara mbili, kusahau itakuwa ni haraka. Kwa kadri utakavyokariri sana lile neno kulisoma, ndio kadri litakavyokita na kudumu kwenye kifua chako. Kariri mara nyingi, na unapokuwa unakariri unasoma, taamali na zingatia zile sauti zinavyotoka, inapokuwa na shadda, inapokuwa na sukun, al hii imetoka hivi na hii imetoka hivi. Taib, na pia tujue maana zake na tuzingatie, tufahamu maana ya maneno haya. Elekezo la pili nasema yutaamalu alfarqu fi nutqi lam al fi awwali alkalima walharfi ba'daha. Taib, unafaa utaamali kama mwanafunzi. Tamali hii ni lam inayokuwa kwenye al, hii ni lam. Maneno yote yameanza na al, tumeona al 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 kama utakavyosikia. Hii ni lam, itaamali sana tofauti. Kwenye neno hili unaweza sikia imetoka kama yenye sakna. Kwenye neno lingine unaweza sikia imepotea, haipatikani. Kwenye sauti hauisikii, lakini herufi iliyofuatia iko na shadda. Kwa hivyo haya mabadiliko unafaa uyatamani na uyazingatie sana. Taib, alafu kitu chingine asema vile vile ukiitamali ni al, je, imesikika au haikusikika? Utamali na herufi iliyofuatia al. Ukiisikia al imetoka na sukun, utapata herufi iliyofuatia haina shadda. Ukisikia al imepotea, hauisikii kabisa kwenye kalima, utapata herufi inayofuatia al iko na shadda. Kwa hivyo hayo mabadiliko nafaa uyatamani na uyazingatie. Taib, jambo la tatu, tuktabu kullu kalima ala satrin mustaqilin hatta tamla'ahu. Kila neno liandikwa kwenye mstari peke yake mpaka leo ujaze ule mstari. Haya ni mazoezi yako mwenyewe ya maandishi, si katika tamrinat. Tamrinat itakuja baadaye, utaniandikia mara moja tu, lakini wewe unafaa ukariri kuandika katika kila neno, ulipatie mstari kamili, ulijaze kwenye mstari, ulikariri mpaka lijae, ili kujipatia mazoezi ya kuandika. Tunaanza kusoma sahihi. Naam. Al-amru, al-amru, al-amru. Tayeb, unapata hapa mim iko na sukun, imetokaje? Al-amru, am sukun. Vile vile hii ni al unaipata hapa, al imetoka iko na sukun, al, na utatamali utaona herufi iliyofuatia haina shadda, al-amru. Tayeb, naam. Twende neno lingine kabla hapo, al-amru. Al-amru inakuja kwa maana mbili, ima kwa maana ya maamrisho, ikiwa umeamrisha kitu kifanywe, umetaka kitu kifanywe, hiyo ni al-amru. Au al-amru inakuja kwa maana ya hali au shani, jambo fulani au shani, kwamba mimi bwana amri yangu hii ni au jambo langu hili. Taib, kwa hivyo ina maana mbili. Naam.
Albadru, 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 nasikia dal iko na sukun, albad, albadru. Vile vile al unaisikia iko na sukun na imesikika katika kusoma, na pamoja na hivyo herufi iliyofuatia haina shadda. Albadru. Naam. Vile vile mstari huu wote hali yake ni moja. Kwa hivyo sasa nitaendelea kusoma tu nikitaja maana. Naam. Albadru. Albadru ni mwezi uliokamilika. Mwezi unakuwa mara nyingine kamili, unakuwa umepungua. Kwa hivyo ikiwa umekamilika siku ile ya 14 au 15 inaitwa albadru. Naam. Aljamru, aljamru, aljamru ni kaa la moto. Aljamru ka. Naam. Au wengine wanaita mkaa. Naam. Alhusnu, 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 uzuri. Alkhamru, alkhamru, alkhamru ni tembo au kilevi chenye kufinika akili isifanye kazi. Alanzu, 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 mbuzi wa kike. Alghadru, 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 uvunjaji wa ahadi au ukosefu wa uaminifu. Pia mstari hunu utapata ni vile vile, ni kama mstari uliotangulia. Kwa hivyo nitaendelea tu. Utapata al iko na sukun na herufi iliyofuatia haina shadda. Al inasikika ikiwa na sukun katika kusoma na herufi iliyofuatia haina shadda. Vile vile hizi herufi zikiwa na sukun unazisikia pia nazo. Naam. Alfaru, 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 panya. Alqubhu, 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 uovu au ubaya. Alkaabatu, alkaabatu, alkaabatu. Alkaaba ni nyumba takatifu iliyoko Makka, na hapa ni neno lenye herufi zaidi ya, yani ziada kuliko zile zilizotangulia. Naam. Almadaru, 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 almadaru. Almadaru ni matope au udongo wenye maji wenye kung'atang'ata ambao kwamba hutumika sana katika kujengea au nini. Kwa hivyo udongo ule unaitwa almadaru. Naam, almadaru. Sema baitul madar, yani bait, nyumba ya udongo au ya matope. Naam. Alwabaru, alwabaru, alwabaru. Alwabaru ni manyoya au manyoya ya mnyama kama ngamia, kama mnyama yote ile manyoya yake. Taib, inaitwa alwabaru. Naam. Alhujuru, alhujuru, alhujuru. Alhujuru ni maneno uchafu katika maneno au ubovu katika maneno, mtu kwa mchafu wa maneno au maneno mabovu au maneno mabaya. Naam. Alyasu, alyasu, alyasu. Alyasu ni ukataji tamaa, mtu kutokuwa na nini, na tamaa. Naam, kutokuwa na hopes ya kitu, alyasu. Naam. Sasa tunaingia katika maneno ambayo kwamba ali yake inakuwa tofauti, inapotea, haisikiki kabisa, inakuwa silent. Taib, inakuwa silent ile al. Naam. Alafu pia unapata harufi iliyofuatia iko na shadda. Taib, kwa hivyo hizi sasa mpaka mwisho itakuwa ni mtindo huo. Naam, itakuwa ni mtindo huo. At-tamru, at-tamru, at-tamru. Hapo umesikia hii ni lam imepotea, atta, a na ta kabisa, lam haisikiki, imekuwa silent, lakini ta imewekwa shadda, atta, ta, na umesikia ta ikiwa na shadda vile imesomwa. Taib, na hii mimi kuna sakna, tuendelee. At-tamru, at-tamru, tende. Athalju, athalju, athalju. Nasikia lam imepotea, imekuwa silent, lakini herufi iliyofuatia iko na shadda, kwa hivyo inasoma atha, atha, unaishika. Taib, athalju, lam ilipokuwa na shadda iliyofuatia athal, athalju ni barafu.
Tayib, maneno yanayofuatia yote mtindo ni huo huo. Sasa nitasoma tu nikitaja maana yake. Naam. Ad-da'mu, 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 msaada. Adh-dhikru, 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 kukumbuka au utajo. Tayib, kutaja kitu kwa kutaja kwa maneno kama vile kumdhukuru Allah, kutaja majina yake, au kukumbuka kitu fulani umekikumbuka, umekiremember. Naam. Arrizqu, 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 riziki. Azzamanu, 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 wakati au kipindi. Assamaku, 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 samaki. Ashamsu, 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 jua. As-subratu, as-subratu, as-subratu ni mlima wa chakula, ni chakula kuwekwa kama mlima vile, kama nafaka umezikusanya umeziparaganisha kama mlima, pengine kama unauza au nini, lakini mlima yani umesimamisha kama mlima wa chakula. Naam. Ad-da'fu, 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 udhaifu, kinyume ya kuwa na nguvu, udhaifu. At-tabkhu, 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 yani chakula kilichopikwa au upishi. Athalju, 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 barafu. Allukau, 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 yani mtu pumbavu au mtu asiyokuwa na akili kamili, si mwandazimu lakini kama zuzu vile. Naam. An-ni'matu, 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 neema. Naam. Fikiri paka hapo tumemaliza, tutaingia katika tamrinat kama kawaida. Tutasajili hii darsa tuisome, unitumie audio pamoja na ukisoma neno pamoja na kutaja maana yake. Hakikisha umelisoma vizuri inavyostahili. Kabla kurekodi audio yako kutumana, hakikisha umefanya mazoezi mara nyingi peke yako na umesikiliza darsa mara kadhaa, ukakonfirm kuwa usomaji wako ni mzuri, alafu ndio unisajilie mara moja peke yake. Tamrini ya pili, kitabatul kalimat kitabatan sahiha, utaziandika vilima kiusahihi kama vile zilivyoandikwa, pamoja maa tanbihi lilhuruf allati tuktabu ala maa tanabbuhi lilhuruf allati tuktabu ala satr wallati tanzilu tahta satr, pamoja na kuzingatia zile herufi zinazoandikwa juu ya satr, zinazoshuka chini ya satr. Lazima tulipeleleze jambo hili, peleleze sana. Ukiangalia kwenye timetable, kwenye table juu ukiangalia utaona kuna herufi zingine nimeweka mstari, utauona dot dotted dot, yani mstari ambao kama ni dotted vile. Utaona herufi hii kichwa kidogo kiko juu, alafu mwili wote unabaki huko chini, au yote imekaa juu ya mstari. Taib, utaona hivyo. Kwa hivyo uzingatie, uandike kama vile imeandikwa. Vile vile kila neno uliandike pamoja na neno linalokabiliana katika maana opposite, au linalokurubiana katika maana zinatumika pamoja, au ni vitu vinavyokaa pamoja sehemu moja. Taib, naam, uziweke pamoja. Tambih ni kwa kuwa hizi kuna darajat, usisahau ya kila exercise, na vile vile kutumana, imebainishwa njia ya kutumana, mtu atatumana kama ilivyotangulia kubainishwa. Naam. Tama darsu alkhamis bi'auni llahi wa lahu alhamdu wal minna. Hapa imekamilika darasa ya tano kwa usaidizi wa Allah, na sifa zote njema ni zake na neema ni zake Allah tabaraka wa taala. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.